Lakini pia ili kiongozi wa mawasiliano afanye kazi yake kwa ufanisi mzuri, anahitaji kuwa na timu. Anahitaji kuwa na timu. Ndio maana tulisema hapo mwanzoni awe na spirit ya teamwork, awe na ushirikiano. Atahitaji kuwa na timu ya mawasiliano au kamati ya mawasiliano pale kanisani, ambapo yeye mwenyewe katibu wa mawasiliano ni mwenyekiti wa hiyo kamati. Lakini mratibu wa Sauti ya Unabii akiwepo kanisani anakuwa mjumbe, alafu mtaalamu wa teknolojia ya habari na mawasiliano au IT anakuwa mjumbe, alafu kama hayupo tunatafuta mtu ambaye ana hobi, anapenda hivi vitu vya teknolojia, ni mjanja mjanja kidogo wa kompyuta, intaneti, vitu vinavyofanana hivyo, anaingia hapo mahali badala ya IT. Lakini tukiwa na mwandishi wa habari basi anakuwa mjumbe katika kamati hii, na yeye asipokuwepo mwandishi wa habari katika kanisa hilo, basi tunaweza tukatafuta mtu mmoja tu ambaye ana uwezo wa kuandika taarifa kwa maandishi ikaeleweka kwamba tukio fulani lilitokea namna hii na hivi, au anaweza akasimulia jambo fulani likaeleweka katika namna ya maandishi, anaingia katika kamati hiyo. Lakini sasa fundi mitambo wa kanisa anakuwa ndani ya hii kamati. Fundi mitambo ana kazi zake, kiongozi wa idara ya mawasiliano ana kazi zake kama nitakavyoziorodhesha. Maana kuna watu utakuta wanababaika katika baraza la uchaguzi kwamba sasa fundi mitambo akiwepo na kiongozi wa mawasiliano mbona kazi zao zitagongana? Hapana. Fundi mitambo ana kazi ya kuangalia vyombo ambavyo viko kanisani kwa ajili ya kufanya kazi ya idara ya mawasiliano vizuri, lakini kiongozi wa mawasiliano anakuwa yuko juu kidogo katika ngazi ya usimamizi wa kazi zote za kimawasiliano hapo katika kanisa mahalia. Sasa tuanze kutaja majukumu ya kiongozi wa idara ya mawasiliano.